Karibu sana Maria, hebu tueleze nini kilitokea jana?
Jana nilikuwa nimeamua kutumia muda wangu wa Jumapili kwenda kutengeneza nywele zangu salon. Wakati nilikuwa nimeita gari kuja kunichukua, nilikuwa nimetumia little app. Driver alifika mpaka hapo getini na nilikuwa nimemsubiri kwa ndani. Nilivyomwona amefika getini, nikatoka, nikapanda gari. Gari ikawa sasa kama inatoka inaelekea kwenye barabara kubwa. Ndipo ambapo ilikuja gari nyeusi van. Sina uhakika kwamba ni what brand, lakini ni van ilisimama hapo hapo na ilitokea haraka sana. Watu wakatoka ambao walikuwa wamevaa kofia na walikuwa wamevaa barakoa, wakakimbilia sasa kwa gari kufungua.
Wangapi?
Mimi niliona wawili, lakini baadaye wakati tuko kwa gari walikuwa watatu na dereva. Wakaanza kama kujaribu kufungua mlango. Nilikuwa najaribu kufunga milango na nikawa nampigia kelele dereva kwamba kwa Kiingereza nikawa namwambia usiruhusu wanichukue. Wakafanikiwa kufungua mlango, wakaanza kuniburuza. Nilikuwa na mimi napambana nao. Kwa hiyo walikuwa wakijaribu kuninyanyua, nageuka, wakawa wakinivuta, nikawa nawapiga teke, na walikuwa wamenishika mabega mpaka wakafanikiwa, lakini kwa shida kuniweka kwenye gari. Ilichukua muda, kwa hiyo watu wengi waliona nilikuwa napiga kelele. Baada ya kuingizwa kwenye gari, nikawa naendelea bado kupiga teke yule ambaye alikuwa ni kule mwisho, huku yule ambaye alikuwa amekaa kwa upande wa juu, huku ambao ni upande wa kulia wa gari, alikuwa anajaribu kunifunika uso na pia kama kuniziba pua na mdomo ili nisiweze kupumua vizuri, kama kunishtua au kunitisha. Wakati walifanikiwa kufunga mlango na kuendelea, muda si mrefu, baada hata kama dakika haijapita, nikasikia ndani ya gari kama kuna jambo wanalizungumza, kwa sababu na mimi nilikuwa napiga sana kelele na nikawa kama imefunga breki kwa kali sana, nikaanguka hivi. Kwa hiyo ile walichokuwa wanajaribu kuniziba, nikaona basi ya njano na kijani ambayo ni City Hopper, nikaiona ile City Hopper ikagonga, yani kulikuwa na kama mgongano fulani nikasikia, na nikasikia kwa kuzuia, na nilikuwa nasikia kule kwamba they are blocking.
Kama inajaribu kuzuia.
Nikasikia kwa Kiswahili mmoja anasema bunduki. Sasa sijui baada ya hapo, kwa sababu walivyoona kwamba na mimi kichwa changu kimenyanyuka, wakawa wanajaribu kunikandamiza, lakini na mimi napiga kelele. Baada ya kuweza kuwakwepa pale, wakawa wanatafuta sana simu. Yaani baada ya hapo kitu walichokuwa wanataka kujua simu yangu iko wapi. Na kwa jinsi ambavyo waliniingiza, kwa sababu simu nilikuwa bado ninayo mkononi, wakati napambana nao nililalia. Kwa hiyo walikuwa hawaioni pale kwenye begi, walijaribu kutafuta waoni, wakawa wanajaribu kuangalia ni nini. Sasa kwa nguvu wakawa wananisogeza mwili na mimi narudisha. Kwa hiyo pale kidogo wameniumiza, na ndipo ambapo nikagundua walikuwa na pingu. Kwa hiyo walikuwa wanatumia hiyo kuniumiza, walikuwa wanavuta mikono yangu na wanakaza pingu. Baada ya muda walivyopata hiyo simu, wakawa wanataka mimi niwape pin number ili niweze kutoa, waweze kuingia ndani ya simu. Lakini mimi nilikuwa siwapi hizo pin number. Nilikuwa nawatajia tu namba. Walivyogundua mara ya kwanza sio, wakaniumiza tena, wakaniziba mdomo na pua, wakaniambia kama unajifanya kwamba, of course in English, kwamba if you are not cooperating, tutakufanyia hivi. Nikamwambia basi naomba nipe muda basi niwaze. Nikawapa tena namba nyingine, haikufanyika. Mara tatu nikawaambia jamani, mnaniumiza, nahitaji muda mimi nitulie ili nikumbuke, kwa sababu hizi namba mimi huwa nazibadilisha sana. Kwa hiyo kwa sababu wakati wa kurupushani mmoja alisema sisi ni polisi, usio na wasiwasi. Of course bado mimi nilikuwa napambana. Nikamwambia lakini kama nyie ni polisi, msinipeleke police station, yani kwa kituo cha polisi, nikitulia nitawapa. Lakini of course hatukwenda. Nilikuwa baada ya muda nilikuwa nauliza, walikuwa hataki niongee, walikuwa kila nikijaribu kuongea sana walikuwa wananiziba mdomo, wananivuta na pingu. Kuna kipindi kirefu nilikuwa pingu zilikuwa zimekaza sana, kwa sababu walikuwa wanasema nilikuwa situlii. Na nilikuwa najaribu kila wakati kama kufanya resistance, lakini baada ya muda ikakamata spidi, ilikuwa inaenda spidi, ikakamata zaidi spidi.
Wakasimama, na hii ilitokea kama mara tano. Wanasimama, wanatoka nje ya gari, ni kama wanazungumza au wanafanya mazungumzo fulani, inawezekana hata kwa simu au wenyewe kwa wenyewe, afu wanarudi kwenye gari. Na baada ya muda ikaanza kwenda kwa kasi sana sana. Hiyo barabara baadaye nikaanza kugundua ina matuta, yale matuta ambayo huwa yanawekwa kwenye barabara zile ambazo zinaenda nje ya miji, ambao ukikaribia kwenye kijiji wanaweka matuta kidogo, yale madogo madogo afu makubwa. Kwa hiyo nikawaambia mimi najua hatuko Nairobi tena, mmenitoa mnanipeleka wapi? Labda tu niseme nilikuwa nakataa kuongea Kiswahili, nilikuwa naongea Kiingereza tu, na walikuwa wanataka kujua jina langu. Nikawa nawaambia mtu aliyewatuma mje kunichukua, kwani aliwaambia mimi naitwa nani. Kwa hiyo nikawa siwajibu. Na yule ambaye alikuwa yuko mbele kama upande wa abiria, yeye ndo alikuwa ananisemesha Kiswahili na ananiita kwa jina langu.
Uliweza kufahamu watu hao walikuwa wa Kenya, wa Tanzania au wametokea wapi haswa?
Mimi kwa jinsi ambavyo kwanza yeye ndo alikuwa na interest kubwa sana na simu yangu, yeye ndo alikuwa anataka sana niongee, yani alikuwa ananiongelesha tena kama kunijua. Na kwa based ile kama ulivyosema kwa accent, ingawa hakuongea sana. Yani walikuwa kama mazungumzo walikuwa hawaongei. Kuna mmoja hapa yeye ndo nilikuwa namuuliza sana maswali, kwa hiyo ananiambia tu tunaenda police station hivyo. But yule ambaye alikuwa yuko mbele hakuongea sana, lakini kwa Kiswahili chake mimi na tathmini, siwezi kusema 100%, lakini mimi mwenyewe binafsi naamini kwamba alikuwa anaongea Kiswahili cha Tanzania. Yeah.
Kwa hiyo unaamini kuna kuhusika fulani?
Naamini kabisa, of course. Siwezi kuona sababu yoyote serikali ya Kenya iwe na kitu chochote. Na kitu ambacho labda niseme, wakati wananiambia kwamba wananipeleka kituo cha polisi, niliwaambia kama nimekosa simniambie. Kwa hiyo yule akawa anasema lakini sisi ni polisi, usiwe na wasiwasi, sisi ni polisi. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba walikuwa wanataka kama mimi niamini kama ni polisi wa huku, lakini nilikuwa nawaeleza kwamba nyie kama ni polisi msingeniteka. Mmoja alikuwa anapata hasira nikisema kuteka, alikuwa ananiumiza zaidi. Sisi hatuja kuteka. Sasa namwambia unaniumiza na jinsi ulivyonichukua, hamjajitambulisha, hamjavaa uniform, mmenibeba kwenye gari. Wakasema ulikuwa na resist arrest, yani ulikuwa unakataa kukamatwa. Nikamwambia lakini hamkusema sisi ni polisi.
Baada ya kisa hiki, kazi zako za wanaharakati zitakuwaje?
Kazi zangu zitaongezeka maradufu. Sasa hivi bado niko kwenye process ya kujaribu kurecover hizi kutokana na kwamba simu zangu zilichukuliwa, lakini naweza nikaahidi watu wote kwamba wataniona na wataniona sana. Nimepata motisha kubwa kutokana na vitu viwili. Kwanza namshukuru sana Mungu na nashukuru watu wote, kelele zile na sala na kila kitu, mimi naamini katika vyote vimeniokoa, lakini mimi ni miongoni mwa wachache hasa kwa upande wa Tanzania ambao wanaweza wakasema walitekwa na wamerudi salama. Na nadhani kiasi kikubwa ni kwa sababu nilikuwa upande wa pili, yani kwa maana ya Kenya. Lakini pili niseme wale ambao mpaka sasa hivi hawajarudishwa na ni wengi sana Tanzania, mimi ni lazima, ni jukumu langu, ni wajibu wangu kuhakikisha wanarudishwa.
Ukichukua visa vya utekaji nyara nchini Kenya hivi karibuni, ni kwamba watu wamezuiliwa siku nyingi. Unadhani ni kitu gani ambacho kilichangia wewe kuachiliwa haraka?
Kazi yangu kubwa naifanya kupitia mitandao ya kijamii. Hiyo ni kutokana na kwamba kwanza mimi nikiwa kama mwandishi wa habari, lakini pia nikiwa kama mwanaharakati, najua kabisa kwamba mitandao ya kijamii inafika mbali, lakini pia inasomwa na watu wengi, kwa sababu sasa hivi kumekuwa na njia nyingi ya kubana uhuru wa kujieleza na uhuru wa habari. Kitu ambacho pia nimegundua, kwa sababu nimekuwa ni mtu ambaye nimekuwa natoa taarifa, kuna wakati naletewa taarifa za ndani kwamba mtu amepotea au fulani amehusika kwenye jambo fulani, ambazo mimi huwa naziweka pia nikionyesha kwamba hizi taarifa nazipata kwa wengine. Nahisi kulikuwa na msako wa kujaribu kujua pia ni akina nani wanaonipa taarifa. Mwisho kabisa ni sehemu ya kuweza kuninyamazisha. Wanajua nisipokuwa na simu zangu nitakuwa nashindwa kupiga kelele. Lakini niwaambie kama as long as wameniacha niko hai, namshukuru Mungu, nitaendelea kupambana. Wakae na hizo simu, mimi nitatafuta simu zingine, nitaingia, nitaendelea.
Asante.
Sasa kwa sababu ya.